Tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 tutashuhudia uzinduzi wa albamu ya Harmonize ya Afro East, ikiwa ni albamu yake ya kwanza, lakini pia ndio albamu ya kwanza kutoka kwa mwaka 2020 katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Harmonize ametoa listi ya wasanii na watu mashuhuri mbalimbali ambao watahudhuria katika uzinduzi wa albamu yake Mlimani City, na moja kati ya watu ambao wamealikwa kuna Jokate, kuna Irene Uwoya, kuna Aunty Ezekiel, kuna watangazaji kama Captain G Habash, kuna Bidazen, lakini pia wanamuziki wenzake pamoja na mtangazaji kutokea nchini Kenya Wilzaz Mtuva. Pia yupo Shilole, wapo MC, wapo wachekeshaji kama Joti na Mpoki, wapo waigizaji kama Duma, Gabo Zigamba, Steve Nyerere, Richi, yupo Banana Zorro, Mrisho Mpoto, yupo Officialini, yupo Hamisa Mobetto, yupo mpaka Nadifa. Lakini katika hiyo listi ya watu ambao wamealikwa hakuna hata msanii mmoja kutoka katika lebo ya WCB Wasafi. Hakuna memba wote kutoka katika lebo ya zamani ambayo ilimkuza Harmonize na kufanya mwanamuziki mkubwa wa Tanzania na barani Afrika. Na hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kuandaa event kubwa pasipo kualika ex members wa wenzake wa WCB Wasafi. Na hata kwenye harusi ya Harmonize mwaka jana tuliona harusi ya Harmonize hakukuwa na msanii wote kutoka WCB, na pia albamu yake itafanyika pasipokuwa na mtu yoyote kutoka Wasafi.